Ndugu wa Tanzania, katika maisha yetu kuna nyakati ambazo tunapitia ambazo zinaondoa ujasiri wetu katika Mungu, na wakati mwingine zinatunyima nguvu ya kumwamini Mungu, na tunabaki na maswali kama Mungu uliwahi kunitoa kwenye lile, kwa nini usinitoe kwenye hili? Na hili ambalo unalalamikia limedumu kwa muda mrefu kiasi ambacho hauoni kama kuna matumaini ya hilo jambo kuondoka. Hilo jambo linaweza ikawa ni manyanyaso katika ndoa, manyanyaso kazini, biashara kutokwenda vizuri, mpenyo wa kiuchumi, mikwamo isiyoisha, kujaribu kila kitu na bado ukabaki kwenye kukwama. Unafika point unasema, mbona kuna watu ambao ni watenda dhambi kuliko mimi? Mbona wao Mungu amewabariki? Mbona kuna watu ambao hata hawaombi kama mimi? Mbona Mungu amewapa nafuu? Kwa nini Mungu ameshindwa kusaidia mimi ambaye angalau pamoja na kwamba naweza nikawa na madhaifu madogo madogo, lakini na muda wa kumwamini, na muda wa kumuomba, na muda wa kwenda mbele zake na kuongea naye. Watanzania, haina maana kwamba Mungu hajui unayopitia, ila kuna wakati Mungu anakulazimisha kwenda kukaa sehemu fulani ili kutokea hapo utoke na kitu kingine ambacho bila hiyo taabu, bila kupita hapo usingetoka na hicho kitu. Sasa kwenye maisha kuna vitu ambavyo vinatuumiza. Mfano, hali mbaya ya uchumi, magonjwa, mikosi, roho za kukataliwa, hali zozote ambazo hazieleweki. Unafika point ni kama umekata tamaa, unaona dunia ni kama wameumbia watu wengine tu, wewe huoni mpenyo kabisa, na hata ukipambana unaishia kupata hasara, kupata maumivu. Hilo eneo ulilokaa au hilo eneo ambalo unapitia halina tafsiri tofauti na eneo linaloitwa mretemu. Mretemu ni nini? Mretemu ni mti ambao upo kwenye jangwa, uliota jangwani. Na wakati Eliya nabii pamoja na CV yake kubwa ya matendo makuu ya Mungu ambayo ameyatenda, takueleza maajabu 7 ambayo Eliya aliyafanya, lakini kuna wakati ambao upako aliokuwa nao haukumzuilia asikae chini ya mretemu. So mretemu ni nini? Ni eneo ambalo mtu anakuwa pale ambapo akili yake imefika mwisho. Mretemu ni eneo ambalo mtu anakuwa pale anapokata tamaa ya maisha. Mretemu ni eneo ambalo mtu anakuwa pale ambapo amemwita Mungu atokee na amsaidie kwenye mambo fulani, na Mungu hajatokea kumsaidia. Unaomba Mungu akupe upako, unaomba Mungu akupe mpenyo, lakini hali zote zinagoma. Hiyo inaitwa ni nini? Ni mretemu. Amerekodiwa kwenye Biblia kwamba alikaa chini ya mretemu. Ni nani? Ni Eliya. So tuangalie kwenye mretemu anakaa watu wadhaifu, kwenye mretemu anakaa watu ambao hawana nguvu, kwenye mretemu anakaa watu ambao akili zimeisha, kwenye mretemu anakaa watu ambao hawamjui Mungu. Hapana, tutajua hapo mbele. CV ya Eliya taanzia hapa. So kwa sababu aliyekaa chini ya mretemu ni Eliya, tuangalie huyu Eliya ana uwezo gani kwanza, ili kuambie kukaa chini ya mretemu haimaanishi una Mungu. Kukaa chini ya mretemu haimaanishi Mungu hakusikii maombi yako. Kukaa chini ya mretemu haimaanishi Mungu hajui unayopitia. Ila chini ya mretemu ni eneo ambalo linaonyesha bado wewe ni mwanadamu. Pamoja na upako ulionao, nguvu ulionao, uwezo ulionao, bado kuna wakati wa kukaa chini ya nini? Ya mretemu. Mretemu ni nini? Nimekwambia ni mti ulioota kwenye jangwa. Wakati Eliya anakimbia masekeseke, anakimbia majanga fulani, akafika mahali akachoka. Ila anaangaza macho namna hii, akaona mti. Ule mti unaitwa mretemu, jangwani. Hakuna maji, hakuna chochote, hakuna matumaini. Mwamba akakaa chini. Na mretemu ni eneo ambalo mtu anasema ni bora kufa kuliko kuendelea kuishi. Utamsikia Eliya akitamka maneno kwamba kwa hali hii ni bora unichukue kuliko niendelee kuishi. So watu wangapi ambao wamefikia hatua ya kusema hivi, kwa maisha yanayopitia ni bora tu nife julikani nimekufa. Kumbe wewe unaona ni hali ya kawaida, kumbe tayari kiroho wewe uko chini ya nini? Ya mretemu. So, kabla hatujachimba zaidi kuhusu mretemu, tuangalie CV ya Eliya ambaye anafika mahali na kukaa chini ya mretemu ipoje. Tutapima na kuona ni kweli kwamba mretemu anakaa wanyonge.
Ni kweli kwamba mretemo anakaa watu ambao wana nguvu za Mungu? Ni kweli kwamba mretemo anakaa watu ambao wana akili? No! Unaweza ukawa kwenye mretemo ukapigiwa simu na mtu ukampa utatuzi wa changamoto yake, wakati wewe una changamoto hiyo hiyo ambayo unapitia. Kuna mtu ndoa yake inamsumbua balaa, lakini anapigiwa simu na mtu anamaliza changamoto ya ndoa, anampa ushauri unamsaidia kwenye ndoa yake, alafu yule aliyetatua ndoa ya mwenzake na ya kwake ina changamoto. So kwenye mretemo ni eneo ambalo ni lazima uketi. Hatuangalii kukaa kwenye mretemo, tunaangalia unachokipata mara tu baada ya kukaa kwenye mretemo. CV ya Elia, tuanzie hapa. Kama unaandika, andika miujiza Elia aliyoifanya kabla hajaketi chini ya mretemo. Mimi najua utakuwa ushaandika maana ya mretemo ni nini. Naomba tuende kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17:1. Anasema basi Elia Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye nasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. So jambo la kwanza ni kwamba Elia anafunga mvua sio kwa mamlaka ya Kristo, sio kwa maagizo ya Mungu, no, ni kwa neno lake. So Elia ana uwezo wa kuamuru mvua isinyeshe bila kumhusisha nani? Mungu. Naelewa watumishi? So huyu mtu anayezungumziwa hapa anaitwa Elia, uwezo wake sio wa kawaida, kwa sababu ana uwezo wa kuongea na nature. Nature ambayo haiabudu, nature ambayo haina masikio kama ya kwetu, nature ambayo haina mudi kwamba leo nina mudi ya kunyesha, leo sina. Lakini kuna jamaa anasema mvua haitanyesha isipokuwa kwa neno langu. So manake jamaa ana mamlaka ambayo ina uwezo wa kufunga majira ya mvua, na Mungu asipindishe akubaliana naye. So jamaa ana mamlaka ambayo ni si ya kawaida. Hiyo ni CV yake ya kwanza, ni muujiza wake wa kwanza kwenye CV zake. Muujiza gani? Kufunga mvua kwa muda gani? Miaka 3.5. Nataka nikuambie CV ya jamaa ambaye amekaa chini ya mretemu, alafu fananisha na maisha yako wewe baada ya kuelewa vizuri. So kwenye mpaka hapo tunapata picha kwamba mretemu kumbe hawakai watu wanyonge. Mamlaka jamaa anayo tena ya kuamuru hali ambayo haisikii ikasikia, ambayo haina mudi. Mamlaka hiyo aliyokuwa nayo. So amefunga mvua, hajaongea na Mungu, mvua ikakubali, haikunyesha. Lakini angalia, amefunga mvua, aliyemkosea ni Ahabu, si ndio? Ahabu ndo amemkosea kwa sababu hakutaka kusikia Mungu anataka kusema nini. So wanaathirika mpaka watu wengine ambao hawajamkosea Elia. So wakati mwingine kumbe kosa la mtu mmoja linaweza likaathiri watu wengi kwa sababu tu ya mtu mmoja kuamua. Pamoja na kwamba amefanya hivyo, bado Mungu hamwachi na kusema hivi ni uzembe wako, wewe ndio umefunga mvua, teseka na njaa. No, Mungu anasema ni kweli jamaa amefunga mvua, ni mwanangu, sasa ataishije? Mungu anampa maelekezo jinsi utakavyoishi kwenye maamuzi uliyoyafanya. Anyway, usiathirike. Yaani mtu amefunga mvua yeye, alafu eti Mungu anajua kabisa kwamba sio yeye aliyeamua, ila anaamua kumhurumia huyu aliyefunga mvua. Kwa sababu amefunga mvua, mvua itanyesha, mazao hamna, sasa utaishije? Anyway, ngoja nikupe plan B. Mungu anampa Elia plan B namna ya kusurvive. Twende 6 hapo. Muujiza wa pili tunaona hapa. Ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki. Ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimemwamuru kunguru wakulishe huko. Basi akaenda akafanya kama asemavyo Bwana. Kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Kunguru wakamletea mkate na nyama asubuhi na mkate na nyama jioni, akanywa maji ya kile kijito. Muujiza wa pili wa Elia, alikuwa na uwezo wa kula chakula ambacho hakijapikwa na mwanadamu wa kawaida. So kunguru alikuwa anajua kwa maelekezo ya kimungu achukue chakula wapi, amletee Elia ambaye amefunga mvua akiwa amekaa kwenye kijito. So jamaa alikuwa hana idea ya kijito cha Kerithi, alikuwa hajui. Mungu anamwambia nenda upande huu. Mungu anakudirect, nenda upande huu. Aliyeumba mbingu anakuambia wewe, hela yako haiko kwenye biashara hii, iko kwenye biashara hii. So anamwambia nenda upande huu. Jamaa amefika pale. Imagine asubuhi analetewa msoso na nani? Na kunguru. So muujiza wa pili anafanyaje? Analalishwa na nini? Na kunguru. Kwa uzembe au kwa maamuzi aliyosababisha yeye mwenyewe. Hiyo ni CV yake. Mungu ana Mungu gani na huyu jamaa? Kwa nini amue kumhudumia kiasi hiki?
Ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakatika, kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi. Neno la Bwana likamjia na kusema, ondoka uende Sarepta, ulio mji wa Sidoni, ukakae huko. Nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. So kosa la kwake, lakini anayehangaikia huyu jamaa ataishije ni Mungu. Mtegemea Mungu amwambie hivi, aisee, ruhusu mvua inyeshe sasa. Bwana, mimi sitakuingilia, maana kodi umeshasema haitanyesha ila kwa neno. Na kodi iko wapi? Nasimama mbele zake. So naamua sawa na ambavyo yeye angeamua. Ndio maana neno nasimama mbele zake. So akija akisema hivi, kwa mfano Vivian akija akisema hivi, baba amenituma kwamba leo mtumie labda spika mbili, mtakuwa na mashaka? Kwa sababu amesema baba amenituma, na mnajua anasimama, na mnajua anasimama mbele zangu. So niko naye karibu kuliko nyinyi wengine wote, si ndio? So Mungu anajua jamaa, kodi haiko kwenye matamshi, kodi ipo kwenye ambaye nasimama mbele zake. So maana yake ni kwamba nimezungumza ambacho yeye mwenyewe angezungumza. Hata kama Mungu asingezungumza, jamaa ameshaumba iwe hivyo na inakuwa hivyo. Nilikuwa namuelekeza kitu sheria jana, nikamwambia hivi, unajua makamu wa rais ana mamlaka sawa na rais pale tu rais anapokuwa hayupo. So rais anapokuwa hayupo ndo mamlaka ya rais kamili inakuwa juu ya makamu. So rais akiwepo, makamu ana mamlaka kirais vile vile, lakini haifanyi kazi mpaka rais awe hayupo. Na akishaagizwa bado haina nguvu kwa sababu ameagizwa, ni msaidizi. Ila rais akiwa hayupo, kama kipindi cha marehemu mzee Magufuli alivyoondoka, nani alikamata nchi? Alikamata nchi kwa mamlaka zote. Sio kama ni rais kamili. Okay, mifano isiwe mingi, tuendelee. Kwa hiyo muujiza wa kwanza ni nini? Kutangaza ukame. Muujiza wa pili kulishwa na nani? Na kunguru, si ndio? Muujiza wa tatu kulishwa na mjane wapi? Sarepta. Si mnajua hizi habari? Ukisoma hiyo yote nakuelezea vyote, si ndio? Ili mambo yasiwe mengi. Muujiza wa nne kuita moto kutoka mbinguni kwenye mlima Karmel, kuanzia 20 kuendelea. So maana yake nini? Anawaambia hivi, nyinyi sina Mungu na mimi sina Mungu, sawa? Mmekataa kumwabudu Mungu wangu. Tufanye jambo moja. Tutoeni wa ng'ombe wawili. Mchukueni ng'ombe mmoja, muandaeni kwa mnavyotaka nyie. Sharti moja tu, msiweke moto chini. Nami nitafanya hivyo hivyo. Alafu tumuite Mungu. Nieleza hapa, kama mchawi akisimama mbele yako na wewe Mkristo ukisimama mbele yake, mkiambia mdhihirisheni Mungu wenu, una nini? So kama hauna cha kuonyesha, Mungu wako amefeli sasa, si ndio? Elia anatupa mfano mzuri hapa, anasema mabishano hayana maana, tuende kwenye matendo sasa. Wakaandaa sadaka yao, na hizo issue za kawaida, ingekuwa sio za kawaida wasingegoma. Wamesema neno hili lafaa sana, yani maana yake idea hii ni nzuri. So walikuwa wanajua Mungu wa Elia atafeli, wao watabaki na Mungu wao wenye nguvu. Biblia inasemaje? Sadaka ikaandaliwa. Tusome hapa. Wakamtoa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeneza, wakaliita jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema Baali utusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya. Kuna saa 27. Ikawa Elia wakati wa dhuhuri, Elia akawafanyia dhihaka, akasema muiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda anazungumza au ana shughuli, au amesafiri, au anasafiri, au labda amelala. Sharti amshwe. Huwezi kusema kama hujiamini. Jamaa anaambia muiteni basi Mungu wenu, ni Mungu huyu. Anaweza kawa yuko busy, watu wamemwandama pale, anaweza kawa anatatua changamoto za watu wengine, au labda amepumzika hivi. Muiteni basi Mungu wenu atokelezee. Jamaa hii jeuri anaipata wapi? Jeuri iko pale juu, ambaye mimi nasimama mbele zake. So kuna sehemu ukisimama chochote unachokiamuru kinatokea. So kwa nini leo hii tunapiga makelele, tunahangaika? Hakuna watumishi ambao wana sehemu ya kusimama. Na hata wale wanaosimama sehemu hawaheshimiki. Wenye mamlaka kuu hawaheshimiki. Watu juzi wakan challenge, kama una uwezo wa kuzuia Simba wasipate matokeo, wewe haoni kama kuna serikali inayotusumbua, umeshindwa kuiamuru. Ninyi mnatambua mafuta, mnaheshimu mafuta? Hawaheshimu mafuta. Siwezi kuwapa kitu kikubwa namna hii wakati mafuta hamheshimu. Biblia inasema Mungu hafanyi jambo lolote bila kuwafunulia watumishi wake, hasa manabii, siri zake. So siri za Mungu tunazo, ndio maana tunaweza kutangaza kabla ya tarehe fulani kufika, fulani hatoboi, na kweli hatoboi. Kwa nini? Tunajulia wapi? Kuna sehemu tunasimama. Lakini watu wanatupimaje? Urefu, muonekano, kimo, umaarufu, wanakushusha. Anyway, sisi ni wale ambao tunaweza tukatangaza ukame katika nchi, lakini bado tukasurvive kwenye ukame huo huo. Sisi ni wale ambao wakati nyinyi mnalalamika, mnateseka, sisi kwenye mateso hayo hayo sisi tunaburudika. Tunachotaka ni mumheshimu tu Mungu wetu basi. Nani anakuambia mtu wa Mungu anateseka? Mtu wa Mungu hateseki. Ikifika wakati wa kukaa chini ya mretemu, ni wakati wa kukaa, ni wakati. Kumbuka.
Neno wakati haimaanishi Mungu hawezi, inamaanisha majira fulani. Elia ujasiri wake wote ni kwa sababu moja tu, anajua alipo simama. Yaani mama mchungaji, pamoja na kwamba eti wanadhihakiwa, wakasikia, wakapokea kama ushauri. So watu wakapokea ushauri kwamba jamaa ametuambia Mungu anaweza akawa amelala, Mungu anaweza akawa yuko busy. Mungu anakuwa busy. Oya, Mungu anakuwa busy. Mungu yuko busy. Mungu halali. Mimi nasema hasinzii wala halali. Alafu Mungu hashughuliki. Yaani Mungu akitamka, akinuia kitu, yaani akitaka kiwe, hashughuliki. Yaani anasema tu kiwe vile kimekuwa. Hayo busy inatoka wapi? So nini kitokea 28 rakapa ekoke kesia katia 28 wakapiga kelele wakajikatakata kwa visu na nyembe kama ilivyo desturi yao, hata damu ikawachuruzika. 29 ikawa wakati wa dhuhuri ulipopita, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia. 30 ndo unamsikia jamaa ambaye anajua sehemu ya kusimama anatokelezea, na huyu ndiye anasema wakamwaga maji mara ya kwanza, wakamwaga maji mara ya pili, Kisha Elia akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akatengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Elia akatoa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo aliyejiliwa na neno la Bwana, na kuwaambia, jina lako litakuwa Israel. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Akafanya mfereji kama wa vipimo viwili na vya mbegu ukizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, jazeni mapipa 4 maji mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji akazunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu jioni, Elia nabii akakaribia akasema, "Ee Bwana," sema "Ee Bwana, Ee Bwana Mungu wa Ibrahim na Isaka na Yakobo." Kobo kodi hapa sasa, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israel. So kwenye taifa letu la Tanzania tunasemaje? Ee Bwana, sisi wachache tumejitenga mahali hapa, na ijulikane kwamba leo wewe ni Mungu wa Tanzania. Kodi nyepesi. So ukombozi wa nchi upo kwenye Biblia. Kodi nyepesi. Anayeongea ni nabii, na mimi ni nani? Ni nabii. So nakupa siri za namna ambavyo mwenzetu aliweza kuikomboa nchi kwenye matatizo. So na sisi tunatakiwa tuende hivi hivi. Watu kadhaa tu, mbona sio maelfu ya watu? Watu kadhaa wa dhati ambao hawana mihemko ndani yao, hawana chuki na uongozi ndani yao, watu ambao wako tayari kupeleka jina la Tanzania kwa Mungu, kwa sababu atakayeumia unaweza usiwe wewe, ila wanao, si ndio? Kama leo kuku anapotea hatuwatafuti, si ndio? Itafika point ambapo sasa itakuwa ni kawaida. Sio hata ukipotea tu ni kawaida, kwa sababu tukipiga kelele hamna kinachofanyika. So tiba iko kwa nani? Mungu anajua cha kufanya. Ila anasemaje? Na ijulikane leo kwamba wewe ni Mungu wa Israel. So na sisi tungesemaje? Na ijulikane leo kwamba wewe ni Mungu wa Tanzania. Mungu akiitwa kwa namna hiyo, Mungu hana option ya kukataa. Lakini anaangalia mioyo, nia yako ni nini? Nia yako ni nini? Uonekane mbabe. Nia yako ni nini? Uonekane una upako. Nia yako ni nini? Uonekane wewe ni bora kuliko mwingine. Mungu hafanyi. Lakini Mungu akiangalia nia yetu ni kuipenda Tanzania kwa dhati. Ni kuipenda Tanzania kwa dhati. Mungu hawezi kusita kufanya. Kwani Mungu inamgharimu nini kuikomboa Tanzania? Kutumikia kiongozi anayemtaka yeye, inamgharimu nini Mungu? Haimgharimu chochote. Lakini sisi wawakilishi wake duniani tuna nini cha kufanya? So imagine kila mtu tumlevi, Mungu tusaidie, mzizi, Mungu tusaidie. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana 9:31, Mungu hasikii maombi ya wenye. So tumewaachia watu wenye dhambi ndio waiombee Tanzania. Alafu sisi watakatifu tuko huku, pokea baraka, pokea kuinuliwa, pokea umepokea vyote miaka mingapi mbona hujapokea chochote? Na ijulikane kwamba wewe ni Mungu katika Israel, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Hapa ndio Elia ananichanganya. Unasemaje umefanya haya yote kwa neno langu wakati mimi sijakuagiza? Unasimama mbele za watu unasema na ijulikane kwamba nafanya haya yote kwa jina lako. Wewe Elia, saa ngapi nimekuagiza ukafunge mvua? Saa ngapi nimekuagiza mimi ufunge mvua? Saa ngapi? Saa ngapi nimekuambia uite watu tufanye sadaka hapa mashindano? So hii inakuambia nini? Ukisimama mbele za Mungu, unachoamua ni Mungu ameamua, alafu unamsikizia yeye.
Kama unajua mimi nimeamua wewe ndio ufanye hapa. Yaani ni wewe ndio unanipa ujasiri. Yaani kiburi changu chote nilicho nacho ni kwa sababu niko na wewe. So nafanya yote kwa sababu wewe upo. Backup yangu ni wewe. So Baba, na ijulikane kama Tanzania ni ya kwako na Mungu utasimama na kuikomboa. Baba, tumefanya hayo yote kwa neno lako. Neno gani wanangu? Baba, kumbuka sisi tuko hapa kwa sababu backup yetu ni wewe. So Mungu anasema wameniwekea kitanzi, nafanya. Hivi unajua Musa leo kumuingiza Mungu kwenye kitanzi akamwambia Mungu, tubu kwenye dhambi yako, tubu kwenye uovu wako. Yaani Musa anamwambia Mungu tubu. Na Biblia inasemaje? Mungu akatubia uovu wake. So imagine Mungu ndiye alishakukoseaga. Alikoseaje? Mungu ameahidi kwamba wana wa Israeli hatawaua, atawasaidia. Katikati hapo akamzingua. Mungu akasema nawamalizia mimi. Musa akamwambia si wewe uliyesema unawatoa kule. Leo hii unataka waulie hapa watu wasemeje kule? Umewatoa kweli waue. Mungu katili kiasi hiki hatumtaki. Yaani umetoa watu kwenye maisha yao ya kawaida. Ni watumwa sawa, lakini nyama wanakula, ni watumwa sawa. Wanakula chakula na enjoy. Umewatoa huko kwenye nyama zao, wako njiani hapo unataka kuwaua. Hiyo huu ni uovu. Kwa sababu ahadi ya kwanza ulisema ni kuwapeleka nchi ya ahadi. So tubu kwenye dhambi yako. Musa unapiga Yesu kumwambia Mungu atubu. Si nikusomea jana usiku. Biblia inasemaje? Kisha Mungu akagairi kwenye uovu wake. Mungu akagairi ghadhabu yake, akagairi. Neno gairi maana yake akatubia. Biblia ya Kiingereza inasema God he repented for his own anger. God repented for his own anger. Mungu akatubu. So imagine kuna namna ambayo unaweza kumuingiza Mungu kwenye kitanzi fulani. Baba, si wewe tunayekuabudu kwa haki, si wewe tunayekuabudu siku zote, si wewe ambaye umefanya haya na haya. Hili dogo hivi la kuponya nchi yetu na kuweka uhai kwa watu na kushindaje? Na tumefanya haya kwa neno lako. Mungu anasema kwa kitanzi hiki ambacho umenipa, ngoja nije nifanye jambo. 37. Ulisikie Bwana, unisikie ili watu hao wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka na kuteketeza na kuni na mawe na mavumbi, ukaramba yale maji yaliyokuwamo katika mifereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema Bwana ndiwe Mungu. Elia akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baali, asiokoke hata mmoja. Wakawakamata, na Elia akawachukua mpaka kijito cha Kishoni akawaua huko. Naye Elia akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Lakini I have no time to explain how this man Elijah had traveled in the spirit to the level where he could decide matters of nation. He never cares about his, the man had two hands like me, two legs like me, but he had the ability to call upon the fire and to come down here on earth. Just imagine, mtu wa kawaida kama wewe ambaye naye kuna muda akila akisema lazima aende wapi? Lazima aende kusaini toilet. Si ndio? Jamaa ambaye naye kuna muda anaweza akasikia kiu akasema maji yako wapi? Lakini anajua kuna eneo akiingia hamwezi kumtoa hapo. Lakini kuna watu wakijua nafasi katika Mungu hawawezi kutetereka. Ukame ukaisha pale. Wafalme wa kwanza 18:41 mpaka 45. Hiyo ni CV tu ya jamaa. Baadaye sasa ndio tunamuona jamaa hapa anafanya tukio lingine. Tukio gani? Twende kwenye hii 18:46. Nini kilitokea hapa? Ikawa muda si mrefu mbingu zikawa nyeusi, na kwa mawingu ya upepo ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini akaenda zake Yezreeli. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Elia, akajikaza viuno, akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli. Muujiza mwingine ni huu hapa. Wana farasi sawa, yani farasi wenye viwango sawa, lakini farasi aliyekuwa wa Elia alikuwa na spidi sio ya kawaida. So wote wanaendelea sehemu moja, lakini mwamba aitwaye Elia alifika kabla ya nani? Ya Ahabu. Kwa nini? Biblia inasema mkono wa Bwana ulikuwa juu ya nani? Ya Elia. So mkono wa Bwana ukiwa juu ya taifa, mkono wa Bwana ukiwa juu ya watu, hao watu wanaenda kwa spidi ambayo sio ya kawaida. Kwa nini? Kuna mkono wa Bwana juu yao. So the only thing that we ask God to do is to give us his hand. And the hand of God means his presence, his power, his authority. Hizo ni CV ngapi? 7. Ni CV yenye matukio 7 ya mwamba aitwaye nani? Elia. Kuna mtu ana mashaka na nguvu ya Elia hapa? Basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Elia na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Kumbuka Ahabu anamwambia mkewe, bwana huyo Elia amefanya haya, manabii wote 450 jamaa amewaua. Ahabu anamweleza nani? Mke wake. Mwanaume ambaye ni mfalme, baada ya kuona ameshindwa kupigana na Elia, anarudisha ripoti kwa nani? Kwa mke wake. Anamwambiaje? Yule Elia unamsikia habari zake, yule Elia Mtishbi amewaua manabii wetu, manabii wa Baali wale. Wangapi? 450 kwa upanga. Nataka nikuonyeshe kama mretemo hakai wadhaifu. Mretemo anakaa watu wenye majaya manguvu, lakini lazima ukae. Tulia hapo dodo, utanipenda hapo baadaye. Usiponipenda sasa hivi, nitakupiga Pepsi baadaye utaelewa. Basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari Ya mambo yote aliyofanya Eliya na jinsi alivyoua. Akisema mambo yote, maana yake kuanzia ukame, kuanzia kulishwa, yote. Alafu ikaja hapa, ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe. Akatumwa mtu kwenda kumpenyekeza. Iveli erahanskole pala avuka atelia. Jikoske apeli grida zalekampo elikrida anskovi tashkava atelikrias. Liva talabiskovi alikra eshkova ezozilahanto kibaya katia. Zilafa yakatoshe kariandera. Zaveli yakatu. Shalivradi askari atai. Mtu yoyote anaweza kawa na furaha kwa vyote vile, ila akiruhusu neno likaingia ndani yake, ile furaha aliyokuwa nayo inamezwa na ile taarifa aliyosikia. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe. Na nimekueleza kwamba unaweza ukawa na furaha za kutosha, ila ukaletewa tu mjumbe akakupa taarifa fulani ikaharibu kila kitu. Mjumbe akasemaje? Yaani mjumbe akaenda amwambie Eliya Yezebeli alichokisema. Akasemaje? Miungu anifanyie hivyo na kuzidi, nisipo kufanya roho yako kesho panapo wakati kama huu, roho ya mojawapo na hao. Maana yake ni nini? Mjumbe akafika kwa Eliya akamwambia Eliya amenituma mama Yezebeli mfalme, I know, queen malkia, amenituma malkia Yezebeli kwamba kesho muda kama huu roho yako itakuwa sawa na wale manabii 450 uliowaua. Eliya anayeambiwa ana uwezo wa kushusha moto, ana uwezo wa kulisha na kunguru, ana uwezo wa kuamuru mvua isinyeshe, ana uwezo wa kuamuru mvua ikanyesha, ana uwezo wa kuua manabii 400 peke yake kwa upanga. This time ametumiwa tu ujumbe kwamba malkia amesema kesho majira kama haya, asipokufanya kama hao manabii uliowaua, basi yeye ndo afanywe hivyo na kuzidi na miungu wake. Taarifa ikaingia kwa Eliya. Eliya mwenye mamlaka ya hali ya juu. Nini kikatokea? Naye alipoona hayo aliondoka akaenda ahifadhi roho yake. Eliya, umeua 450 peke yako kwa upanga. This time ni mwanamke mmoja na hajatokea mbele yako, ametuma tu mjumbe. Unasikia habari na Biblia imetuandikia kama ilivyo. Eliya akaamua kukimbia ahifadhi roho yake, kwa sababu aliambiwa roho yako nitaifanya kama hao. So hii kwambie nini? Kwenye maisha unaweza ukawa na nia ya kupambana, na nia ya kusonga mbele, na nia ya kuwa kitu fulani. Mtu mmoja tu akaja akakwambia kwenu hamnaga watu wanaofanikiwa. Hiyo taarifa ikaingia, ikawa hali yote ya mapambano. Unaweza ukawa na nia ya kupambana, ghafla mtu anakuja anakuambia kwenye maisha haya kufanikiwa mpaka uingie Freemason. Ghafla ameua hali yako ya kupambana. So taarifa ukiipokea ina uwezo wa kuua chochote ulichokiamini kwamba kitakuletea faida, kikakuletea hasara. Unaweza ukawa na nia nzuri sana ya kufanya kwa viwango vikubwa sana. Mtu mmoja pekee, haijalishi CV yako inatueleza umefanya mangapi, mtu mmoja pekee ana uwezo wa kuja na kusema watu hawatoboagi kwenye biashara hii, na ukamsikiliza na ukamwamini, ghafla biashara ikafa. Biashara haifi kwa sababu biashara ingetakiwa ife. Biashara inakufa kwa sababu kuna mtu kakuingizia taarifa, ile taarifa umeipokea na ulivyopokea ukaingiza huku ndani na ikachakata hilo tukio na likatokea. Unabii aina ya tatu ni unabii wa nini? Wa kuumba. Mtu anaomba ugumu sehemu ambayo hamna ugumu, anasema hawafanikiwagi watu. Unaamini kwenye hilo neno. Hii biashara, hamna anayefanya biashara anayefanikiwa. Unaamini hilo neno linafanyika dhahiri. Taarifa zina uwezo wa kuua ari yoyote, na taarifa zinaweza kuamsha moyo wowote uliopondeka. Mtu anaweza akawa amekata tamaa, akaingizwa taarifa, kuna tumaini tena kwa mtu uliokatwa, kwamba unaweza ukachipuka tena. Alafu kuna mtu ambaye amechipuka balaa, akaambiwa wewe huendi popote, hii spidi hauendi popote. Ghafla baada ya kustawi kaanza kunyong'onyea. Akafika Beersheba, mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Sasa nisikilize, kumbuka Eliya ni mtumishi wa Mungu, ana msaidizi wake. Akasema hivi, kwa hali hii msaidizi wangu ameona matukio makubwa sana. Ni aibu kama mtumishi wa Mungu kuona msaidizi wangu kuona mimi nanyongwa na mwanamke, na uawa na mwanamke. Huyu mtumishi wangu nimemfundisha kuhusu uwezo wa Mungu, ameona. This time acha mimi nikaifie imani. Alipofika Beersheba akamwambia msaidizi wake, wewe kijana, salia hapa, nitakurudia. So kwenye mretemo hawendi na mtu. Kwenye mretemo unaenda mwenyewe. Una watu wenye uwezo kukupa hela sawa, una watu wa kukuombea sawa, una watu ambao wana uwezo wa kukupa connection ya kazi sawa, lakini sheria ya kuingia kwenye mretemo lazima uingie mwenyewe, kwa sababu kweli ndiko ambako unamuona Mungu mwenyewe.
Hautakuwa na mtu wa kuongea naye, hautakuwa na mtu wa kukutia moyo, hautakuwa na mtu wa kukujenga. Kwenye mretemu lazima uingie. Elia akafika Beersheba, akamwambia msaidizi wake, stay, baki hapa. Kwa nini baki hapa? Wewe nishakufundisha kuhusu Mungu kwa ukubwa. Itakuwa ni jambo la aibu wewe kuona na mwanamke ananimaliza. So acha nikafe tu ya ndugu kwamba Elia alikufaga, lakini imani umebaki nayo. So wakati mwingine Mungu haruhusu tupite kwenye mapito na watu kwa sababu hataki waone kwamba na sisi huwa tunafeligi.